Mchana.
Yes, Lord. Good afternoon.
Habari za mchana tena.
First of all, on behalf of the team that traveled to Mumias for the conference, we bring you many greetings from your brothers and sisters over there.
Na tena kwa niaba ya lile kundi ambalo lilisafiri kwenda Mumias kwa ajili ya kongamano, salamu nyingi kutoka kwa wapendwa na wadada kutoka huko.
We had a very successful meeting.
Tulikuwa na mkutano uliofaulu sana.
The word was rich, the attendance was good, the fellowship was lovely.
Neno lilikuwa liko tajiri, waliohudhuria pia walikuwa wengi. Neno pia lilikuwa la sawa,
And we trust that the kingdom of our Christ was advanced in some measure.
na tunatumai kwamba ufalme wa Kristo wetu uliendelezwa kwa kiwango fulani.
This afternoon we return to our series of preachings from the book of Matthew, chapter 5.
Mchana leo tunarudi katika msururu wa mafundisho yetu kutoka katika Mathayo mlango wa 5.
Today we are dealing with that section that begins in verse 38 through to verse 42.
Leo tunashughulikia lile fungu ambalo linaanzia mstari wa 38 hadi 42.
My brother will read for us in Swahili.
Tutasomea kwa Kiswahili 38 hadi 42, Mathayo mlango wa 5. Biblia inasema hivi: mmesikia kwamba imenenwa jicho kwa jicho na jino kwa jino, lakini mimi nawaambia msishindane na mtu mwovu. Lakini mtu akupigaye shavu la kuume mgeuzie na la pili. Na mtu atakaye kukushitaki na kuitwaa kanzu yako mwachie na joo pia. Na mtu atakaye kulazimisha mwendo wa maili moja, nenda naye mbili. Akuombaye mpe, naye atakaye kukopa kwako usimpe kisogo. Mmesikia kwamba imenenwa, umpende jirani yako na mchukie adui yako. Lakini nami nawaambia, wapendeni samahani, mpaka 42. Akuombaye mpe, naye atakaye kukopa kwako usimpe kisogo.
Let's pray.
Tuombe.
Our Lord, we thank you for graciously admitting us into your kingdom
Bwana, tunakushukuru kwa kutukaribisha kwa neema katika ufalme wako
and for giving us your law whereby we might be guided on what manner of conduct you require of us.
na kutupatia torati yako, na kwayo tukaweze kuongozwa, tuishi tuwe watu wa mwenendo wa namna gani.
The more we have looked at these examples of or sets of principles that you've laid out for us in Matthew 5,
Na zaidi kama vile unavyoangalia hizi kanuni ambazo umetuorodheshea katika Mathayo mlango wa 5,
we realize that they run contrary to the culture that surrounds us.
tumegundua kwamba yanakinzana na tamaduni inayotuzunguka,
Indeed, even to our basic fallen instincts.
haswa kwa miitiko yetu ya asili yetu iliyoanguka.
And so we pray that you'll help us by your Spirit
Naomba Bwana ukatusaidie kwa Roho wako
to receive your word with meekness.
kupokea neno lako kwa upole,
Cause us by your Spirit to walk in obedience.
na tusababishe kwa Roho wako kutembea katika utiifu.
So we ask that by this preaching you'll help us to come to greater Christ-likeness
Na tunauliza kwa mahubiri hayo utatusaidia tuwe fanane na Kristo zaidi na zaidi,
for our good and for your glory.
kwa ajili ya wema wetu na utukufu wako.
Amen.
Amina.
Now we come to the fifth time that we find the same formula repeated.
Tunaingia mara 5, tunapata mtindo mmoja unarudiwa.
You have heard it was said,
Mumesikia kwamba imenenwa,
But I say to you,
lakini mimi nawaambia,
I've sought to remind you again and again
nimetafuta kuwakumbusheni tena na tena
that the conflict we find here is not between our Lord Christ and the Old Testament.
kama mgongano hapa ambao tunaupata sio baina ya Bwana wetu Kristo na Agano la Kale,
The formula makes that clear.
na huo mtindo unaotumika hapa inafanya hii kuwa wazi.
In other passages of Scripture, whenever our Lord Christ alluded to the Old Testament, his formula was, it is written.
Mafungu mengine ya maandiko, wakati wote Bwana alipokuwa akiashiria Agano la Kale, njia aliyokuwa akitumia ni kwamba imeandikwa,
Here throughout, he uses a different formula. You heard it was said.
na hapa anatumia mtindo tofauti, mmesikia kwamba imenenwa.
Though in some of these areas, he actually goes on to quote directly from the Old Testament law of Moses.
Na baadhi ya hizi sehemu wanaenda kunukuu sehemu kadha wa kadha kutoka kwa Torati ya Musa.
What he has in his crosshairs is not the law itself,
Kile ambacho anakizana nacho sio Torati ama sheria yenyewe,
but the Pharisaical abuse of the law.
ni ile matumizi mabaya ya Kifarisayo ya Torati.
That is where the conflict actually is.
Hapo ni mahali pana mgongano.
Remember where all this began.
Nakumbuka mahali haya yote yalianza,
Unless your righteousness exceeds the righteousness of the Pharisees and the scribes,
kwamba haki yenu isipozidi haki ya Mafarisayo na waandishi,
you cannot see the kingdom of God.
hamwezi kuona ufalme wa Mungu.
So it is this false righteousness of the Pharisees, shallow righteousness of the Pharisees that Christ has in mind.
Na ni hii haki ambayo ni bandia, haki ambayo haina kina ya Mafarisayo ambayo ndio Kristo yuko nayo mawazoni mwake.
And what comes out here is that that false righteousness arose from an inadequate understanding or interpretation of the law.
Na kile ambacho inajitokeza hapa ni hiyo haki ya bandia ni kwa sababu ya kutoelewa visawa matakwa ya Torati.
So Christ here speaking as a lawgiver
Kwa hiyo Kristo hapa akiongea kama mpeanaji Torati,
corrects those misunderstandings.
anarekebisha huko kutokuwa na ufahamu.
He has done so with regard to the matter of the sixth commandment.
Amefanya hivyo kuhusiana na swala zima la amri ya sita,
He's done that with regards to the matter of lust and divorce, the taking of oaths.
na amesema amefanya hivyo kwa kuzingatia tamaa, kwa viapo na talaka.
And here he comes to deal with a matter that I think we will all find to be very present with us.
Na hapa anashughulikia swala ambalo sote tutapata kwamba ni swala ambalo liko nasi sana leo.
It is a matter in which we often fail
Ni swala ambalo kwa njia kubwa huwa tuna mapungufu kwayo,
when it comes to our relationships one with another,
kijia swala la mahusiano yetu kati ya mtu mmoja na mwingine,
whether in families, in church, at places of work, whatever it is.
iwe katika jamii zetu, kanisani, sehemu za kazi, mahali popote pale.
Now, before we come to the text, I wish to refer you to what our Lord Christ says in Luke 17 and verse 1,
Kabla ya kuingia hili fungu la maandiko, ningependa kuashiria kile ambacho Bwana wetu anasema kitabu cha Luka 17 mstari wa kwanza,
where Christ there explains human relationships.
mahali ambapo Kristo hapo anaelezea mahusiano ya kibinadamu,
And he makes the point that as long as we are dealing with fallen human beings in a fallen world,
na anasema kwamba mradi tunashughulika na mwanadamu aliyeanguka katika ulimwengu ambao umeanguka,
people will offend us.
watu watatukwaza,
We will offend people.
sisi pia tutakwaza watu wengine.
And so the words of Christ there is that offenses, this is King James language, offenses must needs come.
Na haya ni maneno ya tafsiri ya Mfalme Yakobo ni kwamba makwazo hayana budi kuja, Hautaweza kuepuka makwazo.
You will not avoid them. If you've been in this church long enough, you must have encountered a few.
Na kama umekuwa hapa kanisani kipindi kirefu kidogo, labda umekabiliana nayo
From brothers and sisters whom you interact with every day.
kutoka kwa ndugu na wadada ambao unachangamana nao,
Highly likely that you've encountered some from the men here who are preaching.
labda pia umekabiliana na makwazo kutoka hapa Bwana wanaohubiri.
In human relations, offenses will be there.
Katika mahusiano ya kibinadamu makwazo yatakuwepo.
I think that the English Standard rendering of Luke 17:1 says, it is impossible but that offenses will come.
Yaani tafsiri ya English Standard inasema kwamba haiwezekani kwamba makwazo yasije,
They will come. It's impossible to avoid.
lazima yatakuwepo.
But then he continues to say that woe unto them by whom they come.
Na anaendelea kusema kwamba ole wake yule ambaye makwazo yatakuja kwa ajili yake.
I think the quotation I just gave there was New King James.
Na ile nukuu ambayo nimepeana ni tafsiri mpya ya Mfalme Yakobo.
It says it is impossible, but that offenses will come.
Sema haiwezekani kwamba makwazo yasije.
The ESV says temptations to sin are sure to come.
ESV version inasema kwamba majaribio kwa kutenda dhambi ni lazima atakuwepo.
But the point is, in this world, we will encounter these things.
Lakini alama kubwa ni kwamba katika ulimwengu huu tutakabiliana na mambo hayo.
And the other thing that Christ makes clear in Luke 17 is that those by whom those offenses come, those temptations prompted to sin come, those provocations come, are responsible for what they do.
Jambo lingine ambalo Kristo anaelezea katika Luka 17 ni kwamba wale ambao hao makwazo hukuja kwa ajili yao wanawajibikia hayo makwazo yanakuja kutoka kwao.
Yanakuja kutoka kwao. Very often when we face something like this, oh, this thing is going to happen, one we tend to relieve ourselves of responsibility when those things come. The Bible doesn't do that.
Mara nyingi tunapoelezea mambo hayo, mara nyingi watu tunajiondolea lawama mambo hayo yanapokuja, kwamba mambo hayo lazima tu yaje.
If there is an offense among brothers,
Ikiwa na makwazo kati ya wandugu,
those responsible for those offenses are accountable for those offenses.
wale waliosababisha hayo makwazo wanawajibikia hayo makwazo.
In the words of Christ in Luke 17, there is very severe punishment that is threatened against them, especially if there are temptations to sin, if you become the cause of your brother stumbling and sinning.
Haswa katika maneno ya Luka 17, ile adhabu ni kali, haswa ukiwa sababu ya ndugu yako kutenda dhambi.
So those two things Christ establishes in Luke 17.
Hayo mambo mawili ambayo Kristo anaimarisha katika Luka 17,
The inevitability of offenses
na kama kutoepuka makwazo,
and the fact that those through whom those offenses come are held accountable for them.
kama wale ambao wanaleta yale makwazo wanawajibikia hayo makwazo.
And so I'm beginning this by making those statements so that whatever we say here
Naanza hivi kwa kusema maneno haya, maana ili kwamba yale yote tutakayosema baadaye
from the words of Christ in Matthew 5:38 to 42
kutoka kwa maneno ya Kristo Mathayo 5:32, 38, 42,
does not become a comfort to those who are the offenders.
haiwi ni faraja kwa wale ambao ndio wanaoleta makwazo.
The offenders are responsible for the offenses they bring.
Wanaoleta makwazo wanawajibikia yale makwazo wanayoleta,
They are answerable to God.
watatoa hesabu mbele za Mungu.
But what our Lord Christ addresses in the text we've read,
Lakini kile ambacho Bwana wetu Kristo anashughulikia katika fungu hili la maandiko ambalo tumesoma,
in view of this reality,
tukizingatia ukweli huu,
has to do with what our responses ought to be when we are the victims of the offense.
inahusiana na mwitiko wetu unastahili kuwa vipi tukiwa sisi ndio waathiriwa.
The offender is responsible for his offense.
Ndio yule mwenye kuleta makwazo anawajibikia yale makwazo yake,
They will answer to God for those offenses.
watajibu mbele za Mungu kwa sababu ya hayo makwazo.
But we who have been offended,
Lakini sisi ambao sisi tumekwazwa,
What is our responsibility?
Je, majukumu yetu ni yapi?
And that responsibility, the Lord Christ will make clear, lies in how we respond to those offenses.
Na hayo majukumu yetu yanahusiana na jinsi ambavyo unaitikia yale makwazo.
That is why I say what we're going to be talking about this afternoon is something we will find to be very present with us every day.
Ndio sababu nimesema kila ambacho tutazungumzia mchana wa leo ni jambo ambalo liko nasi kila wakati.
We are offended every day.
Tunakwazwa kila siku.
There are certain demands that Christ makes of us when we are offended, when we become victims of offenses.
Pana madai fulani ambayo Kristo anadai kutoka kwetu tunapokuwa waathiriwa wa makwazo.
Now that responsibility is alluded to in chapter 17 of Luke, which we read,
Hayo yanaashiriwa kwa mlango wa 17 wa Luka ambao tumesoma,
especially if you read those subsequent verses,
hasa unaposoma hiyo mistari inayofuata,
verse 3 onwards.
mstari wa 3 kuendelea.
We begin by saying, pay attention to yourselves.
Anasema mkajiangalie wenyewe.
Now, he is not going to speak about the victims of offenses.
Hataongea kuhusu wale waathiriwa.
In 1 and 2, he has given warnings to the offenders. Now he's going to give a warning to those who receive offenses, those who are offended.
Mstari wa kwanza na wa pili apeana maoni kwa wale ambao wanaleta makwazo, na mstari wa 3 na 4 anaongea kuhusu jinsi wanavyoitikia wale wanaokwazwa.
So he says, pay attention to yourselves.
Sasa mjiangalie wenyewe
What is this attention that we're going to pay to ourselves?
ni nini ambacho tunastahili kuzingatia.
That's a responsibility, isn't it?
Hiyo ni jukumu letu.
If your brother sins against you,
Ndugu yako akikutenda dhambi,
in other words, if someone offends you,
kwa maneno mengine, mtu anapokukosea ama kukwaza, wewe una kazi ya kufanya.
you have a duty. What is your duty?
Kazi yako ni nini?
Rebuke him.
Wewe mkemee.
If he repents, forgive him.
Yeye akitubu, msamehe.
If he sins against you 7 times in the day and turns to you 7 times saying, I repent, you must forgive him.
Akikukosea mara 7 na mara 7 akikurudia na kusema umsamehe, lazima umsamehe.
Now that's our responsibility.
Hayo ni majukumu yetu, hiyo ni kazi yetu.
That's our duty. When we are on the receiving end of offenses,
Tukiwa upande ule ambao wa kupokea makwazo,
to forgive and to forgive generously and persistently,
yaani kusamehe kwa ukarimu na kwa kuendelea
untiringly.
pasipo kuchoka, majukumu yetu.
It's our responsibility. And Christ lays it bare there in Luke 17.
Na Kristo anaweka hayo kuwa wazi Luka 17.
I think in Matthew 5:38 to 42,
Nafikiri katika Mathayo 5:38 hadi 42,
Christ is going to impress upon us
Kristo anatukazia pale
the kind of disposition of heart
aina ya moyo ama nia tunastahili kuwa nayo
that will put us in a position to be able to do what he demands of us in Luke 17.
itatuweka mahali ambapo tutaweza kufanya madai yake katika Luka 17.
Because that's not an easy thing to do.
Maana sio jambo la rahisi kufanya.
It requires a certain state of mind, a way of thinking.
Inahitaji aina fulani ya nia ama njia ya kuwaza fulani.
It requires a particular disposition of heart.
Inahitaji kuwa na mwelekeo aina fulani wa moyo.
That's what Christ is going to be addressing himself to here.
Na hivyo Kristo atakuwa anaashiria ama anaelezea hapa.
And he's going to address that matter in the backdrop of an attitude and a disposition of heart on the part of the religious elite of his day,
Na atakuwa anaitikia swala hilo akizingatia muktadha wa watu wa dini wa wakati wake, Mafarisayo na waandishi,
the Pharisees and the scribes, who urged a contrary spirit to the one that Christ is urging upon his people.
ambao wao walishinikiza roho ya kinyume kando na ile ambayo Kristo anashinikiza hapa.
Not only did they urge this contrary mean spirit,
Na sio tu kwamba walizingatia mwashabikia hii roho ya kinyume,
they actually found text Text of scripture in the Old Testament behind which they hid as they pushed that agenda.
Na wakapata mafungu ya maandiko katika Agano la Kale ambayo kwayo walitumia kuficha hiyo ajenda yao.
And it is that that our Lord addresses here. You have heard it was said, an eye for an eye and a tooth for a tooth. But I say to you, do not resist the one who is evil.
Na hayo ndio Bwana wetu anashughulikia hapa, ya kwamba mmesikia jino kwa jino na jicho kwa jicho, lakini mimi nasema akawa msimzuie yule ambaye anatenda uovu.
Now, those words, an eye for an eye and a tooth for a tooth, are actually found in the Old Testament.
Hayo maneno jino kwa jino na jicho kwa jicho hasa yanapatikana kwa Agano la Kale.
And as I should show, the Pharisees used these words to justify the whole idea of if someone offends you, you must retaliate, you must respond to that offense in equal measure as they have offended you.
Na Wafarisayo wakapata kutoka hayo maneno wakidai kwamba mtu akikukwaza lazima umjibu ama pia urudishe hayo makwazo kwa kiwango kile kile ambacho umekwazwa nacho.
Christ is going to give a corrective against that attitude.
Na Kristo atarekebisha hali ya aina hiyo.
So another thing I want us to do with this text. Number one,
Mambo kadha wa kadha ningependa tufanye na fungu la maandiko. Kwanza,
try and examine these words that the Pharisees and the scribes used to justify the meanness of spirit that was present in them,
jaribu kuzingatia maneno ambayo kwa Mafarisayo walitumia ili kushabikia ile aina ya nia ambayo ni ya choyo iliyokuwa ndani yao,
that led them to seek retaliation against every perceived offense that is brought against them.
ambayo imesababisha kutafuta kulipiza kisasi kwa kila kwazo ambalo liliwapata.
Now you find those words in the Old Testament.
Utapata maneno kwa Agano la Kale,
So let's go there. Exodus 21.
Kutoka 21.
I want us to look at passages where that phrase is to be found so that we can understand what they meant in the context in which it first came,
Ningependa turudi kwa zile fungu la maandiko ambapo hayo maneno yanapatikana, maana yake kwa mara ya kwanza ilipozungumzwa,
in order we might expose the misuse or the abuse of the Pharisees.
ili kwamba tukaweze kuelezea matumizi mabaya ya Mafarisayo.
So Exodus 21, verse 20 through to verse 25.
Kutoka 21 mstari wa 20 hadi 25.
It says, when a man strikes his slave, male or female, with a rod, and the slave dies under his hand, he shall be avenged.
Mtu akimpiga mtumwa wake au kijakazi chake kwa fimbo, naye akifa mkononi mwake, hana budi ataadhibiwa.
But if the slave survives a day or two, he is not to be avenged, for the slave is his money.
Lakini akipona siku moja au mbili, hataadhibiwa, maana ni mali yake.
Verse 22 says, when men strive together and hit a pregnant woman so that her children come out, but there is no harm, the one who hit her shall surely be fined, as the woman's husband shall impose on him, and he shall pay as the judges determine.
Watu waume wakiteta pamoja, wakamuumiza mwanamke mwenye mimba, hata akaharibu mimba, tena yasiwe madhara zaidi, sharti atatozwa mali kama atakavyomwandikia mumewe huyo mwanamke, atalipa kama hao waamuzi watakavyosema.
But if there is harm, then you shall pay life for life. Then the words, eye for eye, tooth for tooth, hand for hand, foot for foot, burn for burn, wound for wound, stripe for stripe.
Lakini kwamba pana madhara zaidi, ndipo utatoza uhai kwa uhai, jicho kwa jicho, jino kwa jino, mkono kwa mkono, mguu kwa mguu, mguu kwa mguu. 25. Kuteketeza kwa kuteketeza, jeraha kwa jeraha, chubuko kwa ajili ya chubuko.
Okay?
So what you find there is that Moses issues certain regulations
Kile ambacho unapata hapo ni kwamba Musa anapeana masharti fulani
which are intended to give justice.
ambayo yamekusudiwa kupeana haki.
Now, one thing you realize is this,
Jambo moja la kugundua ni hili,
particularly the case where two people are fighting and then they knock a woman and the child comes out and then a fine needs to be imposed.
hasa mahali ambapo watu wawili wanapigana alafu wanamgonga mwanamke na mimba inaharibika na wanastahili kutozwa,
Even though the husband would be the one to impose that fine,
ijapokuwa yule mume ndiye anastahili kupeana kutoza ile faini,
that imposition of the fine by the husband is to be very closely regulated by judges.
ya kwamba hiyo faini ya yule mumewe inastahili kupimwa na wale waamuzi.
So it's not going to be a case of you've done this to my wife, such and such has happened, therefore here is what I've decided to do, you must do it. No, this thing must be brought before the judges, and the judges will strictly regulate what is going to happen.
Na haya mambo sio kwamba umefanya hivi kwa mke wangu basi lazima unilipe hiki, lakini masuala hayo yataletwa mbele ya waamuzi, na hao waamuzi wataelezea ni yapi yanastahili kufanywa.
And then
Na tena
these judges are also guided by these regulations as to how they might guide the husband in imposing the fine.
na hao waamuzi pia wanaelekezwa na masharti haya jinsi ya kumwelekeza huyu mume katika ile hali ya kudai faini yake.
And then the words come, life for life, eye for eye, tooth for tooth, etc., etc., etc.
Na hayo maneno yanajitokeza jino kwa jino, jicho kwa jicho na mambo yafuatayo.
And the emphasis here seems to be this,
Na ule mkazo hapa ni hivi,
that the fine, whatever fine the husband will impose
ya kwamba ile faini yote ambayo yule mume atapeana
for the injury done to his wife or to his unborn child,
kwa ajili ya yale majeraha yaliyofanyiwa mke wake ama mtoto wake ambaye hajazaliwa,
has to be commensurate with the injury caused.
yaani inastahili kuenda sambamba na yale madhara yaliyosababishwa.
In other words, the punishment must fit the crime.
Kwa maneno mengine, ile adhabu lazima itoshane na ile hatia.
If an eye is lost, it will be paid for by another eye,
Jicho likipotezwa lilipwe na jicho lingine, na si zaidi.
and no more. If it is a foot lost, then it will be paid for with another foot, no more.
Kama ni mguu umepotezwa, ulipwe na mguu mwingine, na sio zaidi.
Why is the emphasis at this point?
Na ni kwa nini huo mkazo wa aina hiyo?
The idea here seems to be
Wazo hapa kubwa ni kwamba
when an event such as what is described here happens,
wakati tukio kama hili limetendeka,
obviously emotions run high.
bila shaka zile hisia za watu huinuka.
The husband will be angry.
Yule mume atakuwa na hasira,
His wife has been injured.
mke wake amejeruhiwa,
Probably an unborn child has been lost.
labda mtoto tumboni amekufa, na huyu jamaa ana hasira,
And the man is furious. And he wants to take out that fury, that anger,
na anataka kutoa ile hasira yake
in any way, in every way that he can.
kwa njia yoyote ile ambayo anaweza.
Now, in that fit of anger,
Na katika hali hiyo hasira ama ghadhabu,
it often happens that the punishment he will mete out might far exceed the injury caused,
katika hali ya hasira na hiyo ile adhabu atakayodai labda itaenda zaidi ya yale majeraha yaliyosababishwa,
because he's not in control of himself.
maana yeye mwenyewe hayuko katika utawala wake mwenyewe.
So the purpose of these regulations, at least as we read them here,
Makusudi ya haya masharti tunayosoma hapa
is to calm things down.
ni kupooza mambo.
He says, yes, an injury has been caused, an offense has taken place,
Ndiyo jeraha, kikwazo kimetendeka,
but the way to meet this offense and punish this offense is not going to be through an outburst of anger.
na njia ya kutekeleza ili kwazo ama kulipiza ili kwazo haitaweza kutekelezwa kwa ghadhabu ambayo imeinuka bila kipimo.
Bring this thing before a judge.
Leteni mambo haya mbele ya waamuzi,
Let cool heads prevail.
waacha vitu ambavyo havina hasira vitawale hali hiyo,
And let the judge ensure that the punishment that is meted out meets the crime or the injury caused.
Na wale waamuzi wanaohusika wahakikishe kwamba yale majeraha na ile faini imeenda sambamba.
Now, you have that in mind.
Mna hiyo akilini,
Let's go to the next place where we find this kind of phrase.
twende mahali pengine ambapo tunapata maneno aina hii.
And this is Leviticus chapter 24 and verse 17 onwards.
Na hii ni Mambo ya Walawi 24:17.
Leviticus 24 verse 17 onwards.
Mambo ya Walawi 24.
Now here the scripture says, whoever takes a human life
Hapo maandiko yanasema yeyote anayechukua uhai wa mtu
shall surely be put to death.
yeye atauawa,
Whoever takes an animal's life shall make it good, life for life.
na atakayempiga mnyama hata akafa atalipa uhai kwa uhai.
Anyone injures his neighbor, as he has done, it shall be done to him.
Na mtu akimtia mwenziwe kilema, vile vile kama alivyofanya, naye atafanyiwa vivyo.
Then come again the words.
Maneno haya yanajirudia tena,
Fracture for fracture, eye for eye, tooth for tooth. Whatever injury he has given to the person shall be given to him.
jeraha kwa jeraha, jicho kwa jicho, jino kwa jino. Vile vile kama alivyomtia mtu kilema, naye atalipwa vivyo hivyo.
Now, if you have to look at the same passage,
Ukiangalia fungu hilo la maandiko,
still in verse 14,
mstari wa 14,
Leviticus 24,
Mambo ya Walawi 24,
Leviticus 24, I think, verse 14.
mstari wa 14,
It says, bring out of the camp the one who cursed. Now this is a different offense, but in the same context. Bring out of the camp the one who cursed, and let all who heard him lay their hands on his head, and let all the congregation stone him.
mtoe huyo aliyeapiza nje ya marago, na wale wote waliomsikia na waweke mikono yao kichwani mwake, kisha mkutano wote na wamuue kwa kumpiga kwa mawe.
Now, if you look at verse 17 to verse 21,
Ukiangalia mstari wa 17 hadi 21,
read it together with verse 14.
ukiisoma pamoja na mstari wa 14,
You find something very similar to what is going on in the passage you read earlier.
utapata mambo ya kufanana kwa yale ambayo ulisoma katika fungu la mapema.
The idea here is not of someone who has been offended bursting out in wrath and meting out a judgment or a punishment as he deems fit.
Hapo wazo si kwamba yule aliyekwazwa yeye anaghadhabika na kutekeleza au kupeana malipo ya kile kikwazo kama vile anavyofikiria.
Because verse 14 makes it clear
Maana mstari wa 14 inafanya kuwa wazi
that the public must get involved in this matter.
ya kwamba watu wengine lazima wahusike kwa swala hili.
So those who saw this offense being committed must now come and bear witness.
Wale ambao waliona ili haya makwazo yakitendwa lazima waje watoe ushahidi,
And then the punishment itself, at least in that context, must now be carried out by the community collectively.
na ile adhabu lazima ipeanwe na ile jamii kwa ujumla.
So again, you notice the emphasis on personal vengeance,
Na hapo unaona haja ya kutozingatia ile ghadhabu ya kibinafsi
which arises out of raw anger and rancor,
ambayo inaibuka kwa sababu ya ghadhabu na kukasirika
and an emphasis on a deliberate judicial process
na mkazo wa hali ya kawaida ya sheria
which determines the nature of the offense and the kind of remedy that is commensurate to that offense.
ambayo inaelezea aina ya yale makwazo na yale malipo ya makwazo ambayo inaenda sawia na hayo makwazo.
If a tooth has been taken out, you cannot get more than a tooth from the other guy.
Kama ni jino limeng'olewa, huwezi ukapata zaidi ya jino kutoka yule mwenzi wako.
The punishment must fit the offense.
Yaani ile adhabu lazima itoshane na yale makwazo.
I'll give you a third example just to put this matter beyond doubt.
Nitapeana mfano wa tatu kuelezea hili wazo bila shaka,
This is found in Deuteronomy 19, verse 15 to 21.
na hii ni Kumbukumbu la Torati 19.
Now, these are now rules which regulate how witnesses or how testimony is to be admitted.
Hizi ni sheria ambazo zinaongoza vile ambavyo ushahidi Unastahili kutekelezwa
when an offense has taken place.
wakati makwazo yametendeka.
So, Deuteronomy 19 verse 15.
Kumbukumbu la Torati 19:15.
A single witness shall not suffice against a person for any crime or for any wrong in connection with any offense that he has committed.
Shahidi mmoja asimuinukie mtu awaye yote kumshuhudia kwa uovu wowote wala kwa dhambi yoyote katika makosa akosao yoyote.
So you see, if there is an allegation of any offense, there must be witnesses, and one witness will not be enough.
Na pakiwa na makwazo makosa kati ya watu wawili, shahidi mmoja hatoshi.
Only on the evidence of two witnesses or of three witnesses shall a charge be established.
Jambo na lithibitishwe kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu.
Then verse 16 talks about witnesses who are dishonest, they are malicious.
Na 16 huyo kuhusu mashahidi ambao si waaminifu.
If a malicious witness arises to accuse a person of wrongdoing,
Shahidi mdhalimu akimwinukia mtu yeyote na kumshuhudia juu yake ya upotoe,
then both parties to the dispute shall appear before the Lord, before the priests and the judges who are in office those days.
ndipo wale watu washindanao kwa mambo yale na wasimame wote wawili mbele za Bwana, mbele ya makuhani na waamuzi watakao kuwepo siku hizo.
And the judges shall inquire diligently.
Nao waamuzi na watafute kwa bidii.
You can see the emphasis in very calm heads, very detailed, patient investigation.
Na unapata hapo umuhimu au uhitaji wa vichwa vilivyotulia na uchunguzi ambao ni wa kina,
Even in examining purported witnesses to an offense.
hata kuwachunguza wale mashahidi kwa ajili ya kosa.
Now, if the witness is a false witness and has accused his brother falsely,
Yule shahidi akiwa shahidi wa uongo na ametoa ushahidi wa uongo juu ya nduguye.
verse 19 is very interesting.
19.
Then you shall do to him as he has meant to do to his brother.
Ndipo mtamfanyia kama alivyomdhani kumfanyia nduguye.
You know what? If a witness comes up and accuses you of something which you didn't do,
Kama shahidi atainuka na kukushtakia kitu ambacho wewe hukufanya,
the penalty for that offense of which he accused you
ile adhabu ya hilo kosa ambalo alikushtaki nalo inastahili kuwekewa yeye mwenyewe,
will be brought upon you, as if he is the one who committed that offense.
ni kana kwamba yeye amefanya hilo kosa.
That way, says the Lord, you shall purge the evil from your midst.
Na hivyo ndivyo anasema, ndivyo utakavyomuondoa uovu katikati yako.
Verse 20, and the rest shall hear and fear.
Na mstari wa 20, na watakaosalia watasikia na kuogopa,
Then the emphasis, even here, verse 21, it shall be life for life, eye for eye, tooth for tooth, and hand for hand, foot for foot.
wala jicho lako lisiwe
Verse 21, it shall be life for life, eye for eye, tooth for tooth, and hand for hand, etc.
na,
I just read a section of it. I didn't read the whole of it.
wakamesoma tu sehemu ya hiyo, itakuwa jicho kwa jicho, jino kwa jino, mkono kwa mkono, mguu kwa mguu.
Now, why am I bringing all these passages here? Because these are the places where the Pharisees are getting this phrase, tooth for tooth, eye for eye. Therefore, if someone does you wrong, you go right ahead and retaliate, pay it back.
Kwa nini aibua haya maandiko yote? Maana haya ndio maandiko ambayo Mafarisayo wanarudia kusema mtu anapokukosea wewe nenda na ukalipize kisasi, kama ni jino kwa jino, kama ni jicho kwa jicho.
There is a fundamental misunderstanding by the Pharisees of those phrases as they appear in the Mosaic Code.
Yaani pana hali ya kutofahamu ama kutoelewa visawa maneno hayo kama yanavyoonekana katika masharti ya Mafarisayo.
So that reading these instructions in the original context,
Hivyo ukisoma haya maagizo katika maandishi yao ya kwanza,
it does appear that the intent was to rein in public disorder.
yale makusudi yake ilikuwa ni kuleta hali ya mtafaruku katika jamii, kutawala hali ya kutokuwa na mpangilio, kuzuia
To rein in. Kuzuia. Wanton violence,
yaani ule uovu wa kinyama.
which will inevitably arise if relations and adjudication of disputes among men was left at the hands of the offended party to do as they please.
Kama mahusiano yataachiwa mikononi mwa wale watu waliokwazwa kufanya vile wanavyotaka.
That was the intention of these rules.
Hayo ndio ilikuwa ni makusudi ya haya masharti.
To rein in that kind of violence, that kind of disorder.
Kuzuia uovu wa aina hiyo na hali ya kupangiliwa aina hiyo,
To prevent the kind of punishment for offenses suffered,
yaani kuzuia adhabu yale makwazo yaliyopatikana
which come out of anger
ambayo ndio kutokana na hasira na chuki.
and hatred. The idea here is to uphold justice
Hapa wazo kuu ni kwamba ni kufanya haki na hali ya usawa.
and fairness. Cool heads must prevail.
Yaani vichwa vilivyotulia lazima viwe na nafasi ya mbele,
That is why the Mosaic Code requires that whatever punishment is to be meted out must be done under the oversight of just or of judges in a public setting.
na ndio sababu sheria za Musa wakati huu zilihitaji kama patakuwa na maamuzi yafanywe chini ya maamuzi katika hadhara ya watu.
Judicial consideration, not personal vendetta, must guide the process.
Yaani mazingatio ya sheria sio tu hasira ya kibinafsi ndio lazima yaongoze au huo msururu,
So that what Moses is putting forward here
ili kwamba kile ambacho Musa anasema hapa
are things to be carried out before a court of law.
ni mambo yanayostahili kutekelezwa mbele ya kotini.
This tooth for tooth, eye for eye, injury for injury is not a license for anybody to take the law into their own hands, to retaliate or to revenge out of anger and personal vendetta.
Hii jino kwa jino ama jicho kwa jicho sio ruhusa ya mtu yoyote kwa sababu ya hasira ya kibinafsi akaweze kulipiza kisasi,
That every punishment must be carefully considered
kwamba kila adhabu lazima izingatiwe kwa makini,
to ensure that the punishment fits the crime.
kuhakikisha kwamba hiyo adhabu inatoshana na yale makosa.
So why does God give all these stipulations and regulations?
Kwa nini Mungu anapeana haya masharti yote na huu mkakati?
Obviously, this is a provision of God's grace to this chosen community,
Hii ni matoshelezi ya neema ya Mungu kwa hii jamii iliyochaguliwa.
a community made up of fallen human beings,
Hii jamii ambayo imejumuisha watu wanadamu walioanguka,
people in whose hearts there is anger and hatred and rancor and strife,
ya kwamba watu ambao mioyoni mwao pana hasira, pana ghadhabu na mtafaruku
which if left unchecked
ambayo isipodhibitiwa,
to vent out at will,
yaani ikaweza kujionyesha itakavyo,
life in that community will be unlivable.
yaani maisha katika jamii hiyo itakuwa ni magumu sana kuishi.
So these regulations are meant to check our fallen hearts.
Haya masharti yamekusudiwa kudhibiti mioyo yetu iliyoanguka.
Now we have seen this happening in the previous stipulations by Moses, for example.
Tumeona akitendeka yale masharti mengine na Musa kwa mfano,
When he gives regulations about divorce,
anapopeana masharti kuhusiana na talaka,
the intention was not to command people to divorce,
makusudi yake si kwamba waamrishe watu kupeana talaka
or even to kind of encourage divorce.
ama kuhimiza watu kutalikiana.
The idea was to make divorce difficult,
Yaani wazo ilikuwa ni kwamba kufanya talaka kuwa ni ngumu,
to elevate people's view of marriage.
ya kwamba ikaweza kuinua maoni ya watu kuhusu ndoa,
And to do that in a fallen world, God put in place certain regulations.
na kufanya hivyo katika ulimwengu ulioanguka. Mungu akapeana masharti yanayofuata.
Now, what did the Pharisees do with that one?
Mafarisayo walifanya nini na hiyo?
They turned those stipulations into license to divorce for any reason. So long as you can give somebody a document, divorce is acceptable.
Mafarisayo wakapeana hiyo, wakageuza kinyume ya kwamba una ruhusa ya kumtaliki mtu yoyote mradi naweza kumpatia cheti cha talaka.
So they turned the law of God on its head.
Wakageuza sheria ya Mungu kwa kichwa chake,
In a sense, using the letter to defeat the spirit of the law.
ili kwamba wanatumia lile neno kushinda ile roho ya neno, makusudi ya ile neno.
And that seems to have been what the Pharisees were doing with regard to these matters of retaliation and revenge.
Na hiyo ndio ilikuwa Mafarisayo walikuwa wanafanya kuhusiana suala zima la kulipiza kisasi.
Those rules which God had put in place by His grace to restrain evil, to restrain anger, they are now turning them on their head as license For retaliation.
Yaani zile sheria ambazo Mungu alikuwa ameweka ili kwamba kudhibiti mioyo miovu ama kudhibiti hasira na ghadhabu, sasa wanazigeuza juu chini.
You see, it is written, tooth for tooth, eye for eye, leg for leg.
Ndio unaona imeandikwa jicho kwa jicho, jicho kwa jicho, mguu kwa mguu.
You've taken my eye away, I will take away yours.
Umechukua toa jicho langu, nitatoa lako.
Was that really the intent?
Je, hayo ilikuwa makusudi?
So everybody can go around taking revenge over everybody else for perceived offenses?
Yaani kila mtu anaweza kuenda akijilipizia kisasi kwa mtu yote ambaye amekosea.
No, God put in place those systems of justice
Mungu aliweka hiyo msururu ama aina ya kutafuta haki
in order to calm people down
ili kwamba kuwapooza watu
and know that in the end, some justice will take place.
na kujua kwamba hatimaye haki itapatikana.
And God does that even to us today in terms of His common grace, doesn't He?
Na Mungu fanya hivyo leo hata wakati wa neema ya jumla.
We have laws and systems of governance in our country,
Yaani tuna sheria na muundo wa sheria ya utawala katika nchi yetu
which God has put in place for our good,
ambayo Mungu ameiwezeka pale kwa ajili ya ubora na wema wetu,
to restrain evil, to advance public order.
kuzuia uovu, kudhibiti uovu, ili pawe na mpangilio wa jamii.
Now, the Pharisees abused that system,
Mafarisayo walitumia vibaya hali hiyo
and they used it to allow personal revenge,
na wakaitumia kuruhusu adhabu ya kisasi ya kibinafsi,
to find ways around the requirement to forgive.
yaani kutafuta njia nyuma ya ile hitaji la kusamehe.
And yes, the requirement to forgive was an Old Testament requirement.
Ndio hitaji la kusamehe ilikuwa ni hitaji la Agano la Kale.
The requirement to not act in anger was an Old Testament requirement.
Ile hitaji la kwamba usitende kwa hasira ilikuwa ni hitaji la Agano la Kale.
Look at the following passages. Leviticus 19,
Angalia vifungu vifuatavyo, Mambo ya Walawi 19,
verse 17 and 18.
17 na 18.
The scripture says, you shall not hate your brother in your heart,
Maandiko yanasema usimchukie ndugu yako moyoni,
but you shall reason frankly with your brother,
lakini utajadiliana naye kwa uaminifu,
lest you incur sin against him.
ili kwamba usimtende dhambi.
And then verse 18 says,
Alafu 18 anasema
you shall not take vengeance or bear a grudge against the sons of your people.
ya kwamba hutalipiza kisasi ama kuwa na kinyongo dhidi ya wana watu wako.
It is in that context that the instruction comes, you shall love your neighbor as you love yourself.
Na kwa sababu kwa kutoka kwa muktadha huo, hiyo amri inakuja kupenda jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe,
So you see, personal vengeance and retribution is discouraged.
ya kwamba ile ghadhabu na kulipiza kisasi inazuiliwa pale.
Proverbs 20 verse 22.
Mithali 20:22,
The scripture says, do not say, I will repay evil.
maandiko yanasema usiseme nitalipiza uovu, wewe mngoje Bwana atakukomboa.
Wait for the Lord. He will deliver you. Again, Proverbs 24:29.
Tena Mithali 24:29, usiseme
Do not say, I will do to him as he has done to me.
nitamfanyia kama alivyonifanyia,
I will pay the man back for what he has done.
nitamlipa huyu jamaa kwa yale aliyotendea.
You see, the scriptures understand that this is the basic instinct of our fallen heart. When we suffer offenses, we want to hit back, we want to retaliate, we want to pay.
Maandiko yanaelewa kwamba hii ni mwitiko wa kawaida mioyo yetu wakati tunapokwazwa, tunataka pia kulipiza kisasi, tunataka kulipa.
And like the Pharisees, we can find justifications even in the Word of God to try and do that.
Na kama Farisayo tunaweza tukapata maandiko ya kutusaidia kujaribu kufanya hivyo.
So you see, this is a conflict that exists between Christ and these people.
Na huu ndio mgongano ambao ulikuwa kati ya Kristo na watu hawa,
The Old Testament is very clear on this matter.
ya kwamba Agano la Kale liko wazi kuhusiana na mambo haya.
The instructions read in their context and then other instructions of Scripture make it clear that there is no warrant in the Old Testament for personal retaliation when we suffer offenses.
Yaani makwazo na masharti yamewekwa wazi na maandiko mengine yakishabikia kwamba hapana mahitaji ya kwamba wewe ukaweze kulipiza kisasi unapokwazwa.
But the Pharisees have turned those passages on their head.
Lakini Mafarisayo wamegeuza maandiko kichwani.
And there are some of us who normally imagine that somehow the rules of the Old Testament were different and then they have now changed in the New Testament. No.
Na pana watu wanaodhani ya kwamba zile sheria za Agano la Kale zilikuwa ngumu, sasa zimegeuzwa katika Agano Jipya.
Very often it is our misunderstandings of them.
Mara nyingi ni kutoelewa kwetu.
And that is what Christ, our Lord, combats here.
Na hayo ndio Kristo Bwana wetu anayagonga hapa,
You have heard it Said,
Mmesikia imesemwa,
eye for an eye, tooth for a tooth.
jino kwa jino, jicho kwa jicho.
But I say to you, do not resist the evil one.
Lakini nawaambieni, usimzuie mtu mwovu.
So what is Christ saying?
Je, Kristo anasema nini hapo?
Do not resist the evil one.
Usimzuie mwovu.
Now, the Old Testament has put in place rules and regulations to calm us down,
Ya kwamba Agano la Kale limeweka masharti na njia ya kutupooza,
to restrain our evil,
yaani kuzuia mioyo yetu miovu,
our anger, our rancor.
hasira na ghadhabu yetu.
What Christ is going to lay out for citizens of his kingdom
Kile ambacho Kristo ataeleza kwa ajili ya watu wa ufalme wake
is in fact going to go beyond that.
itaenda zaidi ya hiyo.
Well, he doesn't oppose what was said,
Ndiyo yapingani na yale ambayo amesemwa,
because we've seen the explanation of it.
bali tunaona maelezo ya hayo,
But in his kingdom, Christ is going to lay even further emphasis,
lakini katika ufalme wake Kristo anapeana mkazo zaidi,
push the matter further to where the Pharisees were not willing to go.
yaani kusukuma haya mambo zaidi mbali ambao Farisayo hawako tayari kwenda.
Now, we've already seen that the interpretation of the law was literalistic, externalistic, and outward in a negative.
Tunaona kwamba maelezo yao ya sheria yalikuwa ni ya nje, ya waziwazi, na yalikuwa ya kuonekana.
Christ is going to be dealing now with the matter of the heart.
Kristo sasa anashughulikia swala zima la moyo,
Now, to do that, he uses three examples that I want us to look at very quickly.
na kwa kufanya hivyo anatumia mifano mitatu ambayo ningependa tuangalie kwa haraka.
The three examples Christ uses.
Mifano mitatu ambayo Kristo anatumia, na anasema hivi:
And here's what he says. Do not resist the one who does evil.
usimzuie anayekutenda uovu.
If anyone slaps you on the right cheek,
Mtu anapokupiga shavu lako la kushoto,
turn to him the other also.
mgeuzie shavu lingine.
That's one area in which we can be offended.
Hiyo ni sehemu moja ambayo tunaweza tukakwazwa.
Someone can slap you on the right cheek.
Mtu anaweza akakugonga shavu la kulia.
In verse 4, he uses another example.
Mstari wa 40 anatumia mfano mwingine.
If anyone would sue you to take away your tunic,
Na mtu atakaye kukushitaki na kuitwaa kanzu yako,
let him have your cloak as well.
mwachie na joho pia.
I think the tunic was the inner dressing and the cloak was the outer dressing.
Nafikiria hiyo kanzu ilikuwa ni vazi la ndani na joho ilikuwa ni vazi la nje.
And the significance, particularly of the cloak, was that in the Old Testament, those who were very poor and had nothing to cover themselves with when they were asleep, that is what they used to cover themselves. It was like their security from the elements.
Yaani umuhimu wa vazi hapo kwa Agano la Kale, hasa wale ambao hawakuwa na chochote walikuwa wanatumia hiyo kanzu ama hiyo vazi la nje kujifunika.
And that is why in the Old Testament, if someone took a loan from you
Na ndio sababu katika Agano la Kale mtu akichukua mkopo kwako
and you wanted something to hold,
na ulitaka kitu cha kushikilia,
you were not allowed to hold the cloak, the coat.
haukuruhusiwa kuchukua joho lake.
You could hold other things, but not this one.
Uchukue vitu vingine vyote, lakini sio hili joho.
Because when darkness comes and the cold arrives, this is what they will need
Maana giza likija na kukiwa na baridi, wanahitaji hilo joho kujilinda.
to secure themselves. Now what Jesus is saying, if someone takes away your tunic, give them even your coat.
Na hapa Yesu anasema mtu akishtaki na kutoa kanzu yako, mpatie joho lako pia.
In verse 41, it says, if anyone forces you to go 1 mile,
Na 41, na mtu akikulazimisha mwendo wa maili moja,
go with him 2 miles.
nenda naye mbili.
Now what Christ is referring to here was a practice that was present even then.
Kile ambacho Yesu anaashiria hapa ni tabia ambayo ilikuwepo wakati huo katika sheria za Kirumi.
Under Roman law, it was possible if Roman soldiers are traveling from place to place and they're carrying huge loads,
Iliwezekana wale askari wa Kirumi akisafiri toka sehemu moja kwenda nyingine na wamepewa mizigo mizito,
and then they meet you somewhere on the way,
alafu wakutana na wewe pale njiani,
they were legally permitted to actually commandeer you
waliruhusiwa kisheria kukuamrisha
to help carry part of their burden up to a point.
wasaidie kubeba mizigo yao mpaka mahali fulani.
Now, obviously, people didn't like that.
Watu hawakupenda hiyo.
First of all, these people are Roman, they are Jews.
Kwanza hao watu Warumi si Wayahudi, kwa nini tuwasaidie?
Why should we be helping them? In any event, I was busy going other places. Why should I leave my Stuff and go carry these burdens.
Mimi nilikuwa na shughuli nikienda mahali pengine, kwa nini niache shughuli zangu nibebe mzigo?
But then there it is, the demand has been placed upon you.
Hapa na madai umepewa.
So you're forced to do it 1 mile, you go 2 miles.
Unalazimika kwenda maili moja, Kristo anasema nenda maili mbili, maili mbili.
Now, what you notice Christ appearing to do here,
Unatambua kile ambacho Kristo anajaribu kufanya hapa.
he touches on the various aspects of our lives.
Yeye anagusia sehemu kadha wa kadha maisha yetu.
He's not seeking to be comprehensive,
Yaani hatafuti kuzungumza kwa ujumla,
but he mentions several areas of our life where we are likely to suffer injury.
anagusia sehemu kadha wa kadha maisha yetu, mahali ambapo tunaweza tukajeruhiwa.
And the first area has to do with people can actually physically attack us.
Na sehemu ya kwanza ni kwamba watu wanaweza kukudhuru kimwili.
Someone comes and hits you.
Mtu akija akakugonga,
That's an offense, that's an injury caused to you.
hiyo ni kikwazo, umefanyia majeraha.
But there was more to that than just the physical attack.
Lakini pana zaidi ya hiyo kuliko yale mavamizi ya kimwili.
When someone struck you on your right cheek,
Mtu anapokuzaba upande wako wa kulia,
or pulled your beard, or your hair, it was more than just a physical assault.
ama alivuta ndevu zako ama nywele zako, hiyo ilikuwa ni zaidi tu ya madhara ya kimwili,
It was an insult, an attack on your dignity.
ya kwamba ilikuwa ni mvamizi juu ya heshima yako.
And so you notice by that phrase, Christ actually touches on those areas where people can actually injure us.
Na kwa kutaja hayo unapata kwamba Kristo anataja zile sehemu ambazo watu wanaweza wakajeruhi, wanaweza kuvamia kimwili,
They can attack you physically. They can attack your dignity.
wanaweza kudhalilisha heshima,
Do things which lower your esteem in the public.
yaani wakufanyia mambo ambayo yatakuweza kukudhalilisha mbele ya umma.
Now, what normally happens when such a thing occurs in your life?
Ni yapi hufanyika wakati mambo kama hayo hutendeka maishani mwako?
Your bowels are stirred.
Matumbo yako yanachemka,
And if they hit you and attack you physically, you want to attack them back.
wakikugonga kimwili, wanataka pia kuwagonga kimwili.
If they insulted you and lowered your dignity, they said something about you, you want to do a similar thing to them.
Kama walikutukana na kukudhalilisha kiheshima, wanataka kuwafanyia jambo kama hilo.
But Christ is saying, no, you don't do that.
Kristo anasema usifanye hivyo,
You don't do that.
usifanye hivyo.
And then it comes to the matter of someone depriving you of your property.
Na hapa anaingia suala la mtu kuchukua mali yako kwa nguvu.
You spend money to buy a shirt.
Umetumia fedha kununua shati,
Someone comes and they want to sue you to get it from you.
na mtu anakuja lako kushtaki apate hiyo shati.
So you're going to be deprived of your property.
Kwa hivyo utadhulumiwa mali yako.
Now Christ says, not just your property,
Kristo anasema tu sio mali yako,
even your security.
hata usalama wako pia.
Be willing to give it up.
Wewe kuwa tayari kupeana.
And then in verse 41, he alludes to something that has to do with an assault on your personal freedom.
Na 41 inasiliana swala zima kuhusu uhuru wako wa kibinafsi.
Yeah, I mean, somebody just can't come and then force you to do things you don't want to do.
Mtu hawezi kuja tu na kulazimisha kufanya mambo ambayo hutaki kufanya.
And so Christ hits on some very critical areas of our being and of our person, things that are close to our hearts.
Na Kristo anashughulikia swala ambalo liko karibu na hali yetu, ya karibu mioyo yetu,
Our physical well-being, our dignity, our property, our security, yes, even our very freedom.
heshima yetu, mali zetu, uhuru wetu na hata mambo tunayoyathamini sana.
When we are assaulted in these areas,
Tunapovamiwa katika sehemu hizo, je, tunaitikia vipi?
how do we react? Do we give free vent to our anger and our desire to retaliate and pay in kind?
Je, tunapeana nafasi kwa ghadhabu na hasira zetu kulipiza kisasi?
No, Christ says that is not us.
Kristo anasema hayo sio yetu.
Citizens of his kingdom will not act like that.
Watu wenyeji wa ufalme wa Kristo hawatatenda hivyo.
They are willing, if need be,
Wako tayari kama inahitajika,
to suffer harm
yaani wakaweze kujeruhiwa,
to their dignity, physically, to their property, even to their freedom,
yaani mali yao na heshima yao na hata kwa uhuru wao,
if the glory of God requires it.
kama utukufu wa Mungu unahitajika.
But you see, that requires something deeper From us.
Na unaona hiyo inahitaji kitu ambacho ni cha kina kutoka ndani yetu,
Which I think is what verse 42 actually lays bare.
ambao ni mstari wa 42 unaelezea.
Because if you compare those three examples and then what we find in verse 42, there doesn't seem to be a correlation.
Ukilinganisha hayo mifano mitatu na kile ambacho tunapata mstari wa 42 ni kama hakihusiani, na kwa kweli kuna zinahusiana.
But actually there is. Because verse 42 says, give the one who begs from you and do not refuse the one who would borrow from you.
Zinahusiana, maana inasema akuombaye mpe, naye atakaye kukopa kwako usimpe kisogo.
What is Christ referring to here?
Kristo hapa anaashiria nini?
Christ is referring to some kind of a deep generosity of spirit,
Hapa Kristo anaashiria hali ya ukarimu wa ndani wa roho,
a charitableness that comes from the heart.
yaani upendo unaotoka ndani ya moyo.
It is a charitableness that can only happen
Ndio aina ya upendo ambao unaweza ukafanyika
in the life of a person who has undergone a fundamental change.
kwa maisha ya mtu ambaye amepitia mageuzi makubwa,
A change that we saw in verse 3 through to verse 12, if you remember that.
mageuzi ambayo tuliona kuanzia mstari wa 5 hadi 12, kama nakumbuka hayo.
Now, what did we see there?
Tuliona nini hapo?
We were told there that blessed are the poor in spirit.
Tuliambiwa kwa heri walio maskini wa roho,
They are the ones who are blessed, they are poor in spirit.
wao ni maskini wa roho.
What does that mean?
Ina maana gani?
These are people who have been brought to an awareness of their sinful state and their utter inability before God.
Ni watu ambao wameweza kutambulishwa hali yao ya dhambi na kutokuwa na uwezo mbele za Mungu,
Their absolute indebtedness to the grace of God.
ya kwamba wao ni wadeni wa neema ya Mungu,
They've been shown their poverty as sinners.
wameonyeshwa umaskini wao kama wenye dhambi.
Not only that, they have so seen their poverty of spirit that they are constantly mourning about it.
Na sio tu hivyo, kwamba wako maskini wao wa roho kiasi kwamba wanahuzunika kila wakati,
They look at themselves and they see nothing good.
wanajiangalia na waone kitu chochote chema ndani yao,
They are always wanting.
kila wakati wana mapungufu.
And because of that, in verse 5 you see that they've been humbled.
Na kwa sababu ya hiyo,
They have been made meek.
ya kwamba wamefanywa wapole, mstari wa 5,
And when we are looking at this fourth verse, the fifth verse rather,
tulipokuwa tukiangalia mstari wa 5
in describing meekness, we saw that these are not people who are forward in asserting themselves and their rights,
kuelezea kwamba si watu ambao walikuwa wakimbelembele na kujithibitisha na haki zao,
because they are aware that they have nothing before God.
bado wanajua kwamba hawana chochote mbele za Mungu,
They are poor, they're mourning.
wao ni maskini na wanahuzunika,
And so they are so humble.
yaani wamenyenyekezwa,
They are not assertive and overbearing and demanding.
yaani watu wa kudai vitu na kuwa na kifua mbele,
They walk throughout and their sins are ever before them.
na wanatembea kila wakati dhambi zao ziko mbele yao.
Now think of a person like this.
Wewe waza mtu kama huyo,
How would they react when someone sins against them?
je, wataitika vipi wakati mtu anapowatenda dhambi?
They are more prone to forgive because they know that they themselves are indebted to God for who they are.
Wako tayari na wepesi kusamehe, maana wakijua wenyewe ni wadeni mbele za Mungu.
They are very conscious, verse 6, of their want of righteousness.
Wanajua mapungufu yao ya haki,
They need a righteousness that is not of their own.
wanahitaji haki ambayo sio yao wenyewe,
Verse 7, for that reason, they are merciful.
na kwa sababu hiyo wao ni watu wa huruma,
Because God, who has shown them mercy, has satisfied them with a righteousness that is alien to them.
kwa sababu Mungu ambaye ni amewaonyesha huruma huwatosheleza na haki ambayo si yao wenyewe.
Now, when we were looking at that earlier section of Matthew 5,
Tulipokuwa tukiangalia sehemu za kwanza Mathayo 5,
we saw that such an attitude is produced by the Holy Spirit in the heart of a sinner at the moment that we are born again.
tuliona kwamba hali hiyo ama moyo wa aina hiyo unaibuliwa ndani ya moyo mwenye dhambi wakati ule ambapo anapozaliwa mara ya pili.
God turns us inside out.
Mungu anatugeuza ndani nje,
Aware of our spiritual bankruptcy,
tukielewa upweke wetu wa kiroho,
we are humbled and We mourn.
Tumenyenyekezwa na tunahuzunika,
We are conscious of our need of a righteousness from above.
tunatambua uhitaji wetu wa haki kutoka juu, na kwa sababu hiyo
And for that reason, knowing how merciful God has been to us,
tukijua vile Mungu amekuwa wenye huruma kwetu,
we are quick to extend the same mercy.
tuko haraka kuwahurumia watu kama tulivyohurumiwa.
This is a disposition of heart that is produced in the heart of a sinner, a hardened heart of a sinner, when he is regenerated by the Holy Spirit.
Hii ni aina ya nia ambayo inakuliwa ndani ya moyo wa mwenye dhambi wakati anapogeuzwa ama kuzaliwa mara ya pili na Roho Mtakatifu.
And it is because of that which Christ told us has been done in our lives by the Spirit,
Na ni kwa sababu ya hiyo ambayo Kristo ametuambia imefanyika ndani ya mioyo yetu kwa Roho Mtakatifu,
which we see in those earlier verses,
ambayo tuliona katika ile mistari ya mapema.
that now these greater demands are placed upon us.
Sasa madai ya ziada yanawekwa juu yetu
So that the true believer is one who even goes beyond the demands of common grace.
ili kwamba yule muumini wa kweli ni yule ambaye anaenda zaidi ya madai ya neema ya jumla.
Because what he has received from the hand of God is more than that grace that is common to all. He has received special grace.
Maana kile ambacho anapokea ni zaidi ya neema ya jumla, anapokea neema ya kibinafsi,
And because he has received special grace, he is willing to extend more.
na kwa sababu anapokea neema maalum na yuko tayari kupeana zaidi.
He is one who is fundamentally generous at heart.
Ni yule mtu ambaye ni mkarimu ndani ya roho,
He is fundamentally kind at heart.
yeye ni mkarimu moyoni,
He is one person who wrestles and fights every trace of anger within.
ni mtu ambaye yeye hupigana na kila chipuko la hasira ndani yake,
And he does not want to deal with people as those people deserve.
na hataki kushughulika na watu kama vile wanavyostahili.
And that generosity of spirit will play itself out in verse 42
Na huo ukarimu wa roho itajionyesha mstari wa 42
in how he dispenses his earthly goods.
vile ambavyo anapeana mali yake ya kidunia.
When people who are in real need come to him asking for help,
Watu wakiwa katika hitaji na wanamjia wanataka msaada,
he is not governed by the desire to keep.
yeye atatawaliwa na ile tamanio ya kuzuia.
He is one who has died to self, as it were.
Ni yule mtu ambaye amefia nafsi yake
And so he is willing to share where there is real need.
na kwa hivyo yuko tayari kushiriki mahali pana hitaji halisi.
Now, of course, this does not mean, ladies and gentlemen,
Na hii pia haimaanishi, ndugu na wadada,
that a Christian is one who condones people who do not work hard.
yaani Mkristo ni mtu ambaye anavumilia watu wasiofanya kazi kwa bidii.
But it means that it's one who cares deeply about those who are in real need.
Inamaanisha Mkristo ni mtu ambaye anajali kwa ndani kwa wale ambao wanahitaji.
Because really helping someone who refuses to work hard, you're not really helping them.
Maana kumsaidia mtu ambaye anakataa kufanya kazi wasaidii,
You are sinking them deeper.
wewe unawazamisha zaidi.
And so our generosity of spirit will sometimes require us to say no to someone who comes to us for help.
Wakati mwingine ukarimu wetu tunahitaji kumwambia mtu la anayetujia kwa ajili ya msaada.
When we are saying no to them, it is not because of a desire to keep for ourselves.
Tunapowaambia la, sio kwa sababu ya tamanio kujizuia mambo kwa ajili yetu,
It is because we have a desire to help them out of the laziness in which they are.
bali tunatamani kuondoa kutokana na ule uzembe ambao uko ndani yake.
And that also is a generosity of spirit.
Na hiyo pia ni ukarimu wa roho.
It will manifest to a really needy person in giving them what they need.
Itajitokeza kwa mtu ambaye anahitaji kumpeana kile ambacho anahitaji.
But that generosity of spirit will manifest to the lazy person in you challenging them to work.
Na hiyo ukarimu pia itajitokeza kwa mtu ambaye ni mzembe, wewe kuwachangiza wafanye kazi.
But what Christ has in mind here is that by a work of the Spirit within us, we have been made a generous, gracious people.
Na kile ambacho Kristo anamaanisha, kwa sababu ya kazi ya Roho ndani yetu, tumefanywa watu wa neema, watu wakarimu.
And that grace manifests itself in how we extend aid to those who are in real need.
Na hiyo inajitokeza jinsi unavyosaidia watu ambao wako katika hitaji halisi.
But very often that need is not just material.
Mara nyingi ile hitaji sio tu ya kimali,
That need expresses itself in terms of our daily relationships,
hilo hitaji linaonekana katika hali ya mahusiano yetu ya kila siku,
where people with whom we Actually offend us?
Mahali ambapo watu ambao tunachangamana nao wanatukwaza.
Do we have the generosity of heart
Je, tuna ule ukarimu wa roho ya kuangalia
to look at them and not do to them as they have done to us?
tusiwafanyie kama walivyotufanyia sisi?
Now, friends, that's a difficult thing.
Marafiki, hilo ni jambo gumu
In our overly litigious society,
katika hii jamii yetu ambayo ni ya sheria.
we assert our rights, haki yetu, haki yetu, haki yetu.
Huwa tunakazia haki yetu, haki yetu kila wakati.
The picture that Christ paints for us here of a citizen of the kingdom
Hii picha ambayo Kristo anatolea hapa ya mwenyeji wa ufalme
is one of a person who has died to self.
ni mtu ambaye amefia nafsi yake,
It is not my freedoms which matter beyond all things.
ya kwamba sio uhuru wangu ambao unajali juu ya mambo yote,
It is not my accumulation of property which matters beyond all things.
sio kulimbikiza mali kwangu ambayo ina muhimu zaidi,
It is not my dignity and keeping my good name that is the most important consideration.
sio heshima yangu na kuzuia jina langu zuri ambayo tunazingatia zaidi.
What matters above all things is that Christ has forgiven me.
Kile ambacho tunazingatia juu ya mambo yote, kwamba Kristo amenisamehe
He daily sends people my way who need my forgiveness.
na anatuma watu njia yangu ambao wanahitaji msamaha wake.
Christ has so generously dealt with me.
Yaani Kristo amenishughulikia kwa ukarimu
He gives me opportunities every day to be generous with people.
na ananipatia fursa kila wakati kuwa mkarimu na watu.
This is a fundamental attitude
Hii ndio nia ya muhimu ya msingi
that will make a Christian man or woman
ambayo inamfanya mwanamke mwanamume Mkristo kwanza mara moja aulize msamaha
to be offended once, ask for forgiveness, and willingly forgive.
na asamehe kwa hiari.
And it happens a second time, and they will forgive tirelessly.
Ifanyike mara ya pili, na watasamehe pasipo kuchoka,
They will forgive tirelessly.
watasamehe pasipo kuchoka.
Because fundamentally something has happened in their life.
Maana kwa kimsingi kitu kimefanyika ndani ya mioyo yao,
They have been turned from self.
wamegeuka kutokana na ubinafsi,
They are now outward looking.
sasa wanazingatia uwema wa mtu mwingine.
I think I've said it here before.
Nimesema kwa awali,
Our biggest problem as sinners is really one.
shida yetu kubwa kama wenye dhambi ni moja,
It manifests in two ways.
inadhihirika kwa njia mbili.
We have a fundamental problem of self.
Yaani na shida ya kibinafsi,
We are full of ourselves.
tumejaa sisi wenyewe, tunajali mambo yetu,
We are at the center of our lives.
yaani tuko katikati ya maisha yetu,
It is our right, it is our good, it is our well-being that matters to us most.
yaani ni haki yetu, ni ubora wetu unaotujalisha zaidi.
And that problem of self reveals itself in two basic ways.
Na hiyo shida ya ubinafsi inajidhihirisha kwa njia mbili.
First way is, it reveals itself in our basic inclination to self-righteousness.
Njia moja ni kwamba na inajidhihirisha katika hali ya kuzingatia haki ya kibinafsi.
We think we are good enough.
Huwa pia sisi ni wazuri wa kutosha,
We can earn our salvation by what we do.
tunaweza tukapata wokovu kila ambacho tunafanya.
All human beings are Pharisees by nature.
Wanadamu wote ni Farisayo kiasilia.
We are self-righteous.
Sisi ni watu wa haki ya kibinafsi.
It's a problem of self. It's a problem of self.
Ni shida ya nafsi yetu,
But the problem of self shows itself up in another way.
na shida ya ubinafsi inajionyesha kwa njia nyingine.
Now this is not self-righteousness.
Sasa sio haki ya kibinafsi,
Rather it is selfishness
ni uchoyo
or self-centeredness.
ama kujizingatia mambo yako mwenyewe.
And the heart of God is still the matter of the self.
Yaani kwa kitovu ya mambo yote ni kuhusiana na mambo ya kibinafsi.
So here is the deal.
Swala ni hili,
When our Lord saves us, justifies us by his grace, one of the first things that he deals with,
Bwana wetu anapotuokoa anatuhesabia haki kwa neema yake. Mojawapo mambo ya kwanza ambayo anashughulikia na anashughulikia kwa nguvu
and he deals with fundamentally, is the problem of self-righteousness.
ni shida ya haki ya kibinafsi.
By the gospel, he shows us that we cannot earn favor with him by anything we do.
Kwa Injili anatuonyesha hatuwezi kupata pendekezo mbele zake kwa chochote ambacho tunafanya,
And so we turn from looking inward for acceptance with God,
na tunageuka kutojiangalia kwa ajili ya kukubalika na Mungu,
and we look outward to Christ.
na tunaangalia nje kwa Kristo.
But the second problem of self
Sehemu ya shida ya pili ya binafsi
tends to dog us throughout our lives.
huwa inatufuata fuata fuata maisha yetu yote.
We still tend to think with ourselves at the center of everything.
Huwa tunajiwazia sisi na sisi katika katikati ya kila kitu.
So we want to judge every situation based on what is in this for me.
Unataka kuhukumu kila hali ukiuliza, je, nitafaidika vipi hapa?
This guy has insulted me. If I don't reply, what will happen?
Jamaa huyo amenikosea, nisipoitika nini kitafanyika?
My name will suffer.
Jina lako litasema, sifa yako itaharibika.
My reputation will suffer. So what do I do? I put it in his place.
Nafanya nitakuweka mahali pake.
Why am I doing that?
Kwa nini nafanya hivyo?
The self drives me to do that.
Ule ubinafsi unanisukuma kufanya hivyo.
Someone comes to me with need.
Mtu ananijia anahitaji mahitaji halisi,
It's a real need. And I will hold my bowels of mercy from him.
na nazuia wema wangu.
Why?
Kwa nini?
If I should share this, I will have less for myself.
Kama nashiriki hii yangu yatapungua.
And the same thing applies to the question of my rights and my freedom. It's me at the heart of it all.
Na mimi pia swala zima nashughulikia swala la uhuru wangu, haki yangu, ni mimi katikati ya mambo yote.
And the spirit that Christ impresses upon his people here
Na roho ambayo Kristo amekazia watu wake hapa
is to wholly turn from that.
ni kugeuka kuacha hiyo.
So that whatever we do in our responses to things that happen to us,
Ni chochote ambacho tunafanya na katika miitiko yetu kwa mambo yanayotendekea,
there are higher considerations in our minds
pana mazingatio ya juu katika akili zetu
than the question, what is in this for me?
kuliko ile swali, je, mimi nitafaidika vipi kwa hii?
Please don't get me wrong.
Tafadhali usinipate makosa.
There are times that people might wrong us,
Pana wakati ambao watu watukosea
and we might even need to take them to court.
na uende ukahitaji kuwapeleka kotini, si dhambi.
That is not a sin. The question is, why?
Na swali ni kwa nini?
Is it because self is at the heart of it?
Je, ni kwa sababu hali ya ubinafsi wako umejeruhiwa?
I mean, there are seasons in life where you've got to push things to their logical conclusion, even legally.
Yaani pana mambo majira fulani katika maisha lazima mambo yatekelezwe hadi mwisho, hata kisheria ikibidi.
But as a Christian, it is not because I want to gratify the self.
Lakini kama Mkristo, kwa sababu nataka kutosheleza mwili,
It is because I'm interested, I'm concerned for the public good.
ni kwa sababu najali wema wa jamii.
There are some times that we push cases and we push issues, not really for ourselves, but for the public good.
Wakati mwingine tunasukuma mambo masuala fulani si kwa ajili yetu wenyewe, lakini kwa ajili ya ubora wa watu.
And so please do not mistake it to say that it is always wrong for a Christian to take matters before a court. I'm not saying that.
Na usipate makosa kwamba anasema ni makosa kwa Mkristo kupeleka mambo mahakamani, sisemi hivyo.
Christ is pushing a larger principle here.
Kristo anaangazia kanuni kubwa hapa
At the heart of our responses,
katika kitovu cha miitiko yetu yote
our perceived offenses,
na makwazo yetu.
Christ calls on his people to divest themselves of self.
Kristo anaita watu wake wakaweze kutozingatia binafsi.
And so we can turn the other cheek.
Geuze shavu la pili na uende ile maili ya ziada
And we can go the extra mile. And we can give over our cloak.
na upeane joho lako
And we give to all who come requesting help from us.
na utapeane kwa wale wote wanaokuja kutaka msaada kwetu,
Because we know fundamentally this:
kwa sababu tunajua kimsingi
I no longer live for myself.
sio mimi siishi kwa ajili yangu mwenyewe,
I live for Christ.
namwishia Kristo
And I live for his glory.
na naishi kwa ajili ya utukufu wake.
And Christ above all has become the example of this.
Na Kristo juu ya yote amekuwa mfano wa hili.
He is the supreme example of this.
Yeye ni mfano mkubwa wa haya.
The Bible tells us of this in Philippians 2.
Biblia inatueleza kwamba katika Wafilipi 2,
That even though he was in very nature God, he considered not equality with God something to hang on to.
ijapokuwa alikuwa yule namna ya kimungu, aliona kule kuwa sawa na Mungu sio jambo la kushikamana nalo, lakini akajitweza,
But he emptied himself. And that means he made himself of no reputation.
alijiona kuwa hafai
In other words, in what Christ did to redeem us from our sins,
kwa kila ambacho Kristo alifanya kutukomboa kutokana na dhambi zetu.
he was not actuated by selfish motives.
Hakuwa ametawaliwa na Hamu za kibinafsi.
His heart and mind was wholly consumed by that which was before him, our good and the glory of his Father.
Moyo yake ilichukuliwa na kile ambacho kilikuwa ni bora kwa ajili ya wema wetu na wema wa Mungu.
You know, this great Christological passage that begins verse 5 and ends in verse 11 of Philippians 2 is really intended to press the duties that Paul has talked about in verse 1 to verse 4.
Wafilipi 2:5 hadi 9 kuendelea imekusudiwa kuzingatia yale majukumu ambayo Paulo anazungumzia mstari wa kwanza hadi 4.
And what does Paul say there?
Na Paulo anasema nini hapo?
In verse 1 he says, whatever it is that you are doing, fellowship, ministry, he says, fulfill my joy by being of one mind.
Mstari wa kwanza anasema chochote kile ambacho unafanya kwa ushirika huduma, sema timizeni furaha yangu kwa kuwa kwa nia moja.
And how is it that we are going to be of one mind?
Na tukoje wa nia moja?
He gives us the following.
Alipatia mfuatayo.
Negatively, he says, do nothing out of selfish ambition
Kinyume, anza kufanya chochote kwa nia ya kibinafsi
or conceit or pride.
hapo kwa sababu ya kiburi na ukaidi.
In other words, unity amongst God's people suffer when we put self at the center.
Kwa maneno mengine, umoja kati ya watu wa Mungu unapo upata shida wakati unapozingatia mambo ya kibinafsi.
And then verse 3 and 4, it tells us,
Tatu na tuambia,
let us each of us look at the interests of others rather than our own and act in humility.
na kila mmoja wetu azingatie mema ya mwingine na sio yetu wenyewe.
That is how you maintain unity amongst the people of God.
Na hivyo ndivyo unazingatia umoja kati ya watu wa Mungu.
Unity amongst the people of God who are still finding themselves being offended by one another.
Yaani umoja kati ya watu wa Mungu ambao wanajipata kila wakati wanakwazwa na mwenzi wao.
Because indeed you will offend me once in a while. I will offend you once in a while.
Maana utanikwaza nami nitakukwaza mara moja ama nyingine.
But even when you do offend me,
Lakini unaponikwaza,
the question in my mind should be,
swali akilini mwangu nini?
how can I best benefit you in these circumstances?
Je, naweza nikakusaidia vipi katika hali na mazingira kama haya?
The question in my mind should not be,
Swali katika akili yangu haistahili kuwa,
how can I best make myself look good in the eyes of everybody else?
je, nitajifanyaje nionekane vizuri machoni pa kila mtu?
Because if you go that direction, you hold your own, I hold my own, offenses become intractable, unsolvable, forgiveness cannot be found.
Ukienda mwelekeo huo, ya kwamba unaposhikilia mambo yako na mimi nishikilia mambo yangu, makwazo yanakuwa shida ambazo haziwezi zikaondolewa.
So let each man look not to his own interest, but the interest of others.
Samehe inakuwa ngumu. Kila mtu azingatie mambo ambayo sio yake, lakini mambo ya mwingine.
That is how you easily forgive those who offend you.
Hivyo ndivyo nawasamehe wanaokukosea kwa urahisi.
Now, Paul buttresses that instruction
Na Paulo anazungumzia masharti haya
by putting Christ forward as one who supremely exemplified it.
kwa kumuinua Kristo kama yeye ndiye anayeonyesha kielelezo ya hiyo.
He never put himself at the center.
Hakujiweka pale katikati.
So we see in his life,
Unaona katika maisha yake, tukirudi kwa maneno ya fungu letu,
coming back to the words of our text, when he was insulted, he did not insult back.
alipoudhiwa hakuudhi,
When he was reviled, he did not revile back.
alipotukanwa hakutukana,
When he was struck, he did not strike back.
alipogongwa yeye hakugonga pia.
Even on that cross,
Hata pale msalabani,
when everything that could be done against him had been done against him,
wakati yote iliyofanywa dhidi yake ilifanywa dhidi yake, bado aliangalia waliomkwaza,
he still looked at his offenders. And he looked up to the Father.
akamwangalia Baba, Baba wasamehe,
And he said, Father, forgive them, for they know not what they do.
maana wajua anayotenda.
That is Christ, the supreme example of this generosity of heart.
Yesu Kristo, yaani kielelezo cha juu ya ukarimu wa moyo.
And there are many examples in the Old Testament and the New Testament of people who have followed that example,
Pana mifano mingi Agano la Kale na Agano Jipya, watu waliofuata mfano huo wakiongozwa na Roho aliyekuwa ndani.
aided by the Spirit within. Joseph is one such example.
Yusufu ni mmoja wao,
Stephen is another example.
Stefano pia ni mfano mwingine.
This is the attitude of the people of God.
Hii ndio aina ya nia ya watu wa Mungu.
They live not for self.
Hawaishi kwa ajili yao wenyewe,
They live for a higher cause.
wanaishi kwa ajili ya mwito ulio juu.
And whatever it will take to glorify God,
Chochote kitakachogharimu kumtukuza Mungu,
that is what they will do.
hayo ndio atakayofanya.
If that means turning the other cheek, they will turn the other cheek.
Kama itamaanisha kugeuza shavu la pili, watageuza.
If that means walking the extra mile, they will walk that extra mile.
Kama itamaanisha kutembea maili ya ziada, watafanya hivyo.
If that means giving up their coat, they will do it.
Kama inamaanisha kupeana mali yao, watafanya hivyo.
Is this the attitude we find in our lives?
Je, hii ndio aina ya nia ambayo tuko nayo maishani mwetu?
Because to whom much is given, much shall be required.
Maana kwa yule aliyepewa mengi atahitajika mengi kwake.
We have received an abundance of grace.
Tumepokea wingi wa neema
In our relations one with another,
katika mahusiano yetu moja kwa mwingine.
are we showing that graciousness?
Je, tunaonyesha huo ukarimu
Or do we insist on our own way?
ama tunazingatia tu mambo yetu,
Either my way or the highway.
ama njia yangu ama njia ya kwangu?
You can't infringe on my rights and get away with it.
Hauwezi ukanikosea na uponyoke.
Christ is calling upon us
Kristo anatuita
to have this mind in ourselves,
tuwe na nia aina hii nia ndani yetu ambayo ilikuwa ndani yake,
which was also in him. Which was also in him.
ambayo ilikuwa ndani yake pia.
Later on next week, as we look at verse 43 to 48,
Tukiangalia mstari 43 hadi 48,
you will find that this is not only the Christ-like character.
utagundua hii sio tabia tu ya Kikristo.
You will find this is the attitude of our Heavenly Father.
Hii ni nia ya Baba yetu aliye mbinguni.
Because when Christ is going to urge upon us
Maana Kristo anatuzingatia tupende maadui zetu,
to love our enemies, pray for those who persecute us.
tuombee wale wanaotutesa,
It will be, verse 45, so that we might be children of our Heavenly Father.
ili kwamba tukaweze kuwa watoto wa Baba yetu aliye mbinguni.
So Christ raises the bar.
Kwa hiyo Kristo anainua kile kiwango,
He clarifies the law
anaelezea sheria kwa uwazi
beyond what the Pharisees had done.
zaidi ya vile ambavyo Mafarisayo walifanya.
And Christ now tells us,
Kristo sasa anatuambia
this is how the citizens of his kingdom look like.
hivi ndivyo watu wa ufalme wako wanaonekana.
They are generous and kind and forgiving
Ni watu wakarimu, watu wapole na watu wa kuvumiliana.
and accommodating. They are loving and love does not insist on his own way.
Yaani wanapenda upendo ukazii mambo yake mwenyewe.
They are meek of heart.
Ni wapole kwa moyo,
They are willing to show mercy.
wako tayari kuonyesha huruma.
May the Lord help us to grow in these graces, ladies and gentlemen.
Bwana atusaidie kukua katika neema hizo, ndugu na wadada,
Because the moment you are born again,
maana tunapozaliwa mara ya pili
the deposit of this grace was placed in your heart by the Lord Christ.
ni kwamba amana ya neema hii iliwezekwa ndani ya moyo wako na Bwana Kristo,
Every opportunity that comes our way
na kila fursa inayokuja njiani mwetu
must be harnessed to exercise these graces.
lazima zikaziwe kuonyesha neema hizi.
The more you exercise these graces, the more you grow in this grace.
Unapoonyesha hizi neema, unakuwa katika hizo neema.
And thanks be to God, we are not alone in this.
Mungu ashukuriwe. Hatuko peke yetu katika haya.
That which Christ requires of his children,
Kile ambacho Kristo anadai kutoka watoto wake,
he has put his Spirit in them
ameweka Roho wake ndani yao
to help them to walk in those ways.
kuwasaidia kutembea katika njia hizo.
But obviously, if you're here and you're not a Christian,
Bila shaka ukiwa hapa na Yesu Kristo
you'll find this impossible.
utapata haya, haiwezekani.
This is beyond you.
Hii imekuzidi.
Because flesh and blood cannot produce this.
Maana damu na nyama hizi kaibua mambo haya.
You hear, you know, you're still failed. You speak of rancor and anger and retaliation and revenge.
Kwa hapa bado na roho ya ghadhabu, roho ya hasira na kulipiza kisasi.
You have an unyielding, unforgiving spirit.
Una roho ya kutosamehe.
And you cannot be otherwise.
Na huwezi kuwa vingine.
That ought to trouble you
Hiyo inastahili kukusumbua
and cause you to ask a more fundamental question.
na kusababisha uulize swali la kimsingi.
Have you yourself experienced the grace of God in Christ?
Je, wewe mwenyewe umepata ile ujuzi wa neema ya Mungu ndani ya Kristo?
Because if you haven't,
Maana kama hujapata hiyo neema,
this thing is strange to you.
mambo haya ni mageni kwako,
It doesn't make sense to you.
haina maana kwako.
This kind of lifestyle only makes sense to those who have been forgiven by God in Christ.
Aina hii ya maisha ina maana kwa wale waliosamehewa ndani Ya Mungu.
And so they feel the debt of forgiveness in their own hearts.
Kwa hivyo wanahisi ile deni ya kusamehe mioyoni mwao.
It is the only thing that makes sense,
Ni jambo la pekee ambalo maana
that I will be generous with people as God has been generous with me.
na kuwa mkarimu kwa watu kama umekuwa mkarimu kwetu, kwamba
And so you may be here, and you know this is strange. This is completely outside of the league.
unajua ni mageni, hii si mambo yako.
The Lord Christ still stretches out his hand,
Bwana Kristo ananyosha mikono yake,
invites you to come and taste something of his grace.
anakukaribisha uje na uonje kitu kuhusiana na neema yake.
You may be there and say, Pastor, you're saying, yeah, but this is impossible.
Labda uko hapo unasema haiwezekani.
Of course, it cannot make sense to you until you come and avail yourself
Ndiyo, haiwezi kuwa na maana kwako mpaka utakapokuja na kujipeana
of the grace of God in Christ and you experience the sweetness of it,
neema ya Mungu ndani ya Kristo na uone utamu wake.
where the Holy Spirit shows you how poor you are
Wakati Roho Mtakatifu akuonyesha jinsi ulivyo maskini na wewe mpole wa roho
and you're broken in spirit and your pride is humbled and you realize that you're deficient of any righteousness.
na kiburi chako kimenyenyekezwa, ukajua una mapungufu ya haki yote.
And you know Christ alone can supply you the righteousness you need.
Unajua Kristo pekee atakupatia ile haki unayohitaji.
And when you experience that righteousness, you experience that forgiveness,
Na ukiona hiyo haki na msamaha,
you have such joy in your heart.
una furaha moyoni mwako,
Your heart is so melted
yaani moyo wako umeyeyushwa.
that that which was impossible yesterday,
Kile ambacho hakikuwezekana jana,
May 5 minutes ago,
dakika 5 zilizopita, sasa inawezekana sasa,
becomes possible now, because you've been made a new creature.
kwa sababu amefanya kiumbe kipya,
The old you has passed away.
ya kale yamepita,
Everything has been made new.
mambo yote yafanyika kuwa mapya.
Are you tired of living a life of anger and rancor
Je, umechoka kuishi maisha ya hasira na ghadhabu na kutosamehe?
and unforgiveness? Christ alone can help you.
Kristo pekee anaweza kukusaidia.
You can come to him by faith.
Unaweza ukamjia kwa imani popote ulipo, wewe ukamlilie,
Wherever you are, cry out to him. Acknowledge your sin.
tambua dhambi zako,
Acknowledge your weakness and your utter inability before him.
tambua udhaifu wako na kutoweza kwako, na muulize akuhurumie,
And ask him to have mercy on you. And he will embrace you with such love, such sweet love.
naye atakupokea na mapenzi makuu.
You will want to go everywhere distributing the same.
Utataka kwenda kila mahali kupeana yale yale.
It all begins at the cross of Christ,
Yote yanaanza msalabani mwa Kristo.
where you see the light, the burdens of your heart will be rolled away.
Mahali utaona mwangaza na mzigo wa moyo wako utaondoshwa.
Let us be upstanding.
Simameni kwa miguu yenu sote.
Let us all be upstanding.
Simameni sote kwa miguu.